Hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi, oh, hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi sisemi. Yes, it's your boy Faisal, naangalia Icon TV.
Ndugu zangu wana Kinondoni, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupa kibali na leo nikaweza kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuja kuwaombeni kura. Ndugu zangu wana Kinondoni, sitakuwa na maneno mengi sana, lakini niseme kwamba wote mliokusanyika hapa ni watu wenye akili timamu, ni watu mnaojua mnafanya nini, ni watu ambao hamwezi kukubali akili za kuwekewa. Uongo kweli? Naomba mniambie, 2015 Mtulia alisimama kwenye majukwaa hapa, alikuwa anaomba nini? Kura za nini? Alikuwa anaomba udiwani? Alikuwa anaomba mwenyekiti wa mtaa? Alikuwa anaomba mwenyekiti wa kitongoji? Alikuwa anaomba ubunge, si ndio? Mlimpa au hamkumpa? Leo Maulidi Mtulia anasimama hapa anaomba nini? Akili za kuwekewa, ongeza na za kwako. Ndugu zangu wana Kinondoni, mbunge unapokwenda kutamani kugombea jimbo lolote, una malengo na matarajio. Unawaaminisha watu kwamba nichagueni nikawaletee 1, 2, 3. Leo wabunge tuna miaka miwili na nusu ndani ya bunge, tunaanza kuwaambia wananchi wetu tumefanya 1, 2, 3. Leo Mtulia baada ya kuja Kinondoni kuwaambia wana Kinondoni nimefanya 1, nimefanya 2, nimefanya 3, bado 1, 2, 3, anakuja tena kusimama, naombeni kura. Akili zipo hapo? Hata za kuku zina nafuu, hata za kuku zina nafuu. Kwa hiyo tutawashangaa sana wana Kinondoni kama mtakubali akili za kuwekewa. Haijalishi ananadiwa na nani, kinachojali ni maendeleo yenu. Ndugu zangu, leo mimi ni mbunge wa jimbo tena niliyemwangusha kidume mwanaume profesa, miaka 20 nimepiga chini, nimesimama kama mwanamke. Mikutano yangu ya sasa hivi jimboni kwangu, nawaambia wananchi wangu, nafanya tathmini tayari. Wananchi wangu niliahidi vitu 10. Leo tuna miaka miwili na nusu, nimefanyia barabara ile tayari, kisima cha maji pale tayari, elimu imepanda, huduma za afya zimepanda. Tulikuwa na zahanati 10, leo tuna 20, vituo vya afya 3, leo tuna 8. Kina mama leo tumepunguza vifo vya kina mama na watoto, tumefanya mengi. Ndio nawaambia, ndio mikutano yangu ya kutathmini na kusema umefanya nini, ndio kazi ya mbunge. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mnataka kukaa miaka 5 bila kupata maendeleo hata moja, kamleteni Mtulia tena. Haki.
Sawa.
Lakini wengine wanakuja wanasema kwamba sasa kote huko tulikotoka Kinondoni hakuna yeyote mwenye uwezo wala akili wa kuchaguliwa, ni mpaka atoke Zanzibar. Ukweli hapa mtu mwenye akili? Tunataka niwaambie, fimbo ambaye haiui nyoka. Chagueni maskini mwenzenu, chagueni mtoto wenu asimame imara, apiganie haki zenu za
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.